Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hivi umeshawahi kujiuliza katika maisha yako ya kila siku, ni jambo gani la muhimu la kumwomba Bwana? Lakini wengi hapa tumekuwa tukimwomba Bwana mahitaji ya kibinadamu zaidi. Yaani imani yetu tumeijenga katika vitu, ambapo ni jambo la kuhuzunisha sana kwa watakatifu wa Mungu. Leo tukajifunze ni jambo gani la muhimu sana la kumwomba Bwana akupatie. Luka 11 fungu la 9 inasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ngoja niwaambie, pale Yesu anapozungumza maneno ya tafakari, usisome tu kijuujuu. Katika fungu hili watu tumekuwa tukilitafasiri zaidi katika ubinadamu, kibinadamu zaidi, lakini lina maana kubwa sana. Jiulize, uombe nini cha muhimu, utafute nini cha muhimu ili ukione, ubishe sehemu gani ili ufunguliwe. Eliya alimwambia Elisha, niombe lolote utakalo nami nitakutendea. Ndipo Elisha akasema, naomba sehemu maradufu ya roho iliyo ndani yako. Eliya akamwambia Elisha, umeomba neno gumu. Lakini Elisha alikipata kile alichokiomba, alitimiziwa kile alichokiomba. Tujifunze kitu hapa. Tumuombe nini Bwana? Kitu gani cha muhimu katika maisha yetu? Katika Luka 11 na lile fungu la 13 inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni ni hata zidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Jiulize katika maombi yako, umeshamuomba Mungu akupatie Roho Mtakatifu? Kwa hiyo jambo la muhimu la kumwomba Bwana ni kumuomba Mungu atujaze Roho Mtakatifu. Kupitia kujazwa Roho Mtakatifu, haya mengine yote yote, makolokolo ya dunia yote yataongezeka. Tusifungamanishe imani yetu na vitu. Muombe Mungu akujaze Roho Mtakatifu. Ukiwa naye huyo, una kila kitu katika maisha. Jifunze kuomba mambo ya muhimu. Wengi mnafunga na kuombea vitu ambavyo havina umuhimu kabisa katika maisha, vitu vidogo. Omba Roho Mtakatifu ajazwe ndani yako. Elisha alimwomba Eliya ampatie sehemu maradufu ya roho iliyokaa ndani ya Eliya ambayo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jambo la muhimu la kuomba ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Jifunze sana. Tutafute nini cha muhimu tukipate. Katika Mithali inasema, nawapenda hao wanipendao na hao wanitafutao wataniona. Kwa hiyo kitu cha muhimu cha kutafuta ni kumtafuta Bwana. Mtafute Bwana, naye ameahidi kwamba ukimtafuta utamuona. Mtafute Bwana kwa bidii, omba, funga na kuomba, sali, soma neno la Mungu, mtafute Bwana kwa bidii, naye ameahidi utamuona. Tubishe sehemu gani tufunguliwe? Umeshajiuliza tubishe sehemu gani tufunguliwe? Unapopatwa na shida yoyote, piga maombi, bisha kwa maombi, naye Mungu atakufungua. Tujifunze sana tunaposoma Biblia, tusikurupuke, tusilitafasiri neno la Mungu kwa tamaa zetu sisi wenyewe, bali tulitafasiri kulingana na kweli yenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, leo jifunzeni sana, ombeni mambo ya muhimu sana katika maisha. Muombe Mungu akujaze Roho Mtakatifu. Ukiwa naye huyu una kila kitu.
Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote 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 mtazidishiwa. Bwana alibariki somo letu kupitia jina la mwanaye Yesu Kristo. Amen.